الحمد لله على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. فإن الله تبارك وتعالى افتتح السنة بشهر المحرم وختمها بشهر المحرم. تبارك الله جل وعلا في تحكيمه. Watukufu Islam, baada ya kumhimidia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza na kumwadhimisha pia na kumwombea sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba zake na ndugu zake wote na wale wanaofuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na sahaba zake. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka kwa kila jambo, ni muundaji mzuri, hakuna muundaji kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameuanza mwaka na mwezi mtukufu, kisha anauhitimisha na mwezi mtukufu. Ameweka utaratibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi aliyoiweka ndani ya mwaka. Utaanza mwaka kwa mwezi mtukufu na utamalizika kwa mwezi mtukufu. Miezi ni 12, ameithibitisha ndani ya Qur'an aliposema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabi Allahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya katika sura Tauba, Allah tabaraka wa taala anatuambia hakika idadi ya miezi kwa utaratibu aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake, mwaka mzima idadi ya miezi yake ni 12. Mfumo huu ameuweka tokea alipoiumba mbingu na ardhi, akaweka mfumo wa miaka yote inayokwenda, mwaka mzima ni miezi 12, hakuna mbadala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii lengo lake si kutupa historia ya kuumbwa mbingu na ardhi, wala historia ya mwaka mzima una miezi mingapi. Alikuwa na nukta muhimu baada ya kueleza historia fupi ya uumbaji wake na utaratibu aliouweka katika dunia wa mzunguko wa jua na mwezi, kwamba ameweka miezi 12, lakini kuna kitu muhimu sana nataka kutoa tambii nayo, minha arba'atun hurum. Katika miezi 12 ameweka miezi minne mitakatifu, miezi minne mitukufu. Hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme hiyo ndiyo dini iliyonyooka? Dini iliyonyooka ni kwenye miezi minne, miezi minne mfululizo mitukufu hii, arbaatun hurum, miezi minne mitukufu ndiyo dini iliyonyooka, au miezi 12 ndiyo dini iliyonyooka? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia kutueleza utukufu aliouweka ndani ya miezi minne mitakatifu ndiyo dini, yani miezi hii kutukuzwa kwa kipengele alichosema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye dhulma ndani ya miezi hiyo minne mitukufu. Ma anna dhulma manhiyun anhu fi ghairiha fadhulmu fi hadhihi al-arba'ati a'zam min ghairiha, pamoja na kwamba kufanya dhulma, yani kufanya madhambi katika miezi mingine ndani ya miezi 12 ni haramu, kuigusia hii miezi minne kufanya madhambi humo ni makubwa zaidi kuliko miezi mingine, pamoja na kwamba miezi mingine pia madhambi yana ukubwa vile vile. Haimaanishi kwamba msifanye dhulma, msifanye maovu katika miezi hii, lakini miezi mingine iliyobakia watu waendelee na maovu. Kwamba kufanywa dhambi katika sehemu takatifu uzito wake ni mkubwa kuliko kufanywa dhambi hilo kwengine, pamoja na kwamba kwengine kufanywa dhambi hilo pia ni zito. Maeneo ya matakatifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipengele cha aya minha arba'atun hurum alieleza miezi hii mitukufu, akawaambia masahaba miezi minne mitukufu, thalathun mutawaliyatun, kuna mitatu inafuatana haijaachanishwa na kitu. Wa akharu mudar, ay ma tusammunahu mudar, yani Rajab, mwezi ambao unapatikana umejitenga peke yake. Banu Mudar walikuwa wanautukuza zaidi mwezi huu kuacha vita, wanaojua mwezi mtukufu ndio huu peke yake ukaitwa ni Mudar, lakini mwezi wa Rajab hiyo mingine yote ilikuwa haihesabiki kwao. Hii iliyofuatana sasa, Dhulqaada, Dhulhajj, Muharram. Leo tuna 22 Dhulhajj ndani ya mwezi mtukufu. Baada ya siku 7 au 8 tunaingia Muharram, mwezi mtukufu. Muharram ndio mwezi wa kwanza katika mwaka katika Uislamu. Walikubaliana masahaba katika ukhalifa wa Umar radhiyallahu anhum wa arda kwamba tarehe ya Kiislamu baada ya mchakato mwingi Ikatokea rai kwa Ali kwamba tuanze kuhesabu tarehe ya Kiislamu hijiria, kuhama Mtume Maka kwenda Madina, lakini tuanzie tufanye ni hijiria, naye mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza unaojulikana ni Muharram na ndio mwanzo wa mwaka, lakini tutaanza kuhesabu tarehe ipi ya mwaka wetu? Tuseme ni mwaka wa hijiria, nao tutaanza na Muharram, ndio mwezi wa kwanza katika miaka, katika mwaka. Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi akasema, angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyo ajabu na mambo yake ni ya ajabu. Akilitengeneza jambo huwa analitengeneza kwa hikma kubwa. Anauanza mwaka kwa mwezi mtukufu, anauhitimisha kwa mwezi mtukufu. Tuko ndani ya mwezi wa 12 Dhulhajj, tunaingia Muharram, ni mwezi mtukufu wa mwanzo katika mwaka. Ikija kufika Dhulhajj ni mwisho wa mwaka, mwezi wa 12 ndio tupo hivi sasa. Ameanza na kitukufu, anahitimisha na kitukufu. Utukufu huu wa Muharram, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram. Hadithi sahihi. Somo iliyo bora baada ya somo ya faradhi Ramadhan ni mwezi mtukufu wa Muharram. Hadithi nyingine nasema yukaffiru sanata almadiya, ay somo inafuta madhambi yaliyobakia. Wakasema wanachuoni, ni somo ipi tutakayoikusudia tutaieleza. Haya ni maandalizi ya sunna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya somo ya Arafa ni bora katika sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, ay walli ba'da, na mwaka unaokuja miaka miwili. Lakini somo ya Ashura Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yukaffiru sanata almadhiya. Kwa nini kukawa na somo ya Ashura? Ashura ni nini? Ashura maana yake ni siku ya 10 ya Muharram, tarehe 10 Muharram. Ilianzaje somo hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina akawakuta Mayahudi wanafunga, akauliza, ma hadha siyamu alladhi tasumuna, mnafunga somo gani hii? Akasema Mtume kuwauliza Mayahudi, ni ibada gani hii mnashughulika nayo? Ilikuwa ni wakati wa Muharram tarehe 10. Wakamwambia, hadha al-yawm huwa yawm alladhi aghraqa Allahu fihi fir'auna wa qaumahu wa huwa yawm alladhi anja Allahu fihi Musa wa qaumahu fasamahu Musa alayhi salatu wassalam shukran lillah binasrihi fanahnu nasumuhu liinjai llahi tabaraka wa taala linabihi Musa wa qaumahu. Huu ni mwaka, hii ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala alionyesha nguvu zake kwa kumgharikisha Firauni katika bahari ya Sham na kikosi chake wakati anataka kuwashambulia Musa na watu wake, alipowaokoa Banu Israili.
Na siku hii hii ya kuangamizwa Firauni na kikosi chake ndiyo siku ambayo Allah alimuokoa Musa alayhi salatu wassalam na Banu Israili. Musa akafunga kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya nusura hii aliyoipata, nasran aziza, ushindi alioupata wa kuokolewa na muumba wake. Alimshukuru Allah kwa kufunga, na sisi tunamshukuru Allah Mayahudi kwa kuendeleza sunna hii ya kufunga kwa Allah kumwokoa Musa na Bani Israeli, ndio sisi, na kumgharikisha Firauni na kikosi chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nahnu ahqqu wa aula bi Musa minkum ay ayuha alyahud, sisi tuna haki zaidi kuliko nyinyi, tuna haki zaidi kuliko nyinyi kwa Musa, nyie Mayahudi. Lakini akawaambia masahaba wafunge siku hiyo ya Ashura, akawaambia khalifu lyahuda faman samahu falyasum yawman qablahu au ba'dahu, atakayetaka kufunga asifunge Ashura peke yake, atakuwa amewaiga Mayahudi kwenye ibada hii. Afunge Tasua siku ya 9 na 10 inayofuata, au afunge 10 pamoja na 11. Wal afdalu siyamu Tasua wa Ashura, na ilivyo bora zaidi uanze na Tasua kama alivyofanya Mtume, lakini ametoa ruhusa pande zote mbili. Ufunge siku moja kabla tarehe 9 na tarehe 10. Halafu kama hukufunga 9, funga 10 na 11, umeipatia hiyo sunna. Ila usihusishe sasa, pamoja na wanawachuoni wengine wamejuzisha kwamba usifunge Ashura peke yake, lianna fihi ghairu mukhalafatu lilyahud, kwa sababu kwenye funga hii haina kuwa khalifu Mayahudi, wewe unawaiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha maswahaba wafunge sunna hiyo siku hizo mbili, ima kabla moja au ukifunga siku hiyo Ashura na baada moja, zinakuwa mbili. Ashura hii ndiyo mwaka mpya, ikapatikana kalenda hii kwa mzunguko wa mwaka, kwa mzunguko wa mwaka, mzunguko huu unaoandamishwa na mwezi wa kuandama, tutapata Ashura, tutapata Ashura. Miandamo hii ya kuipata Ashura itakuwa ya mwezi mwandamo, itakuwa na khilafu kama ilivyokuja katika mwandamo wa Ramadhani au Shawwali, itakuwa na khilafu. Wenye msimamo sasa kwamba mwezi ukiandama popote, kwamba kuandama kwa mwezi unatupa kalenda ya kufanya ibada mbalimbali zinazohusishwa na miezi. Wapo wenye msimamo wa kusema kwamba sisi mwezi ukiandamana popote duniani, kalenda hiyo tunaikubali kwamba ni mwezi mpya umeingia. Ndo akina sisi msimamo wetu. Na msimamo huu wa aina hii, Malikia wote ndio msimamo wao, Hanabila ndio msimamo wao wote, halafu Hanafia ndio msimamo wao. Shafiia wamegawanyika magurupu katika hili. Kuna walosema ukiandama popote duniani ni wetu sote, kwa sababu mwezi kuandama ni mmoja. Wengine wakasema hapana, kila watu wauone kivyao, hawa tutawazungumza. Jumhur ambao ni Hanafia, Malikia, Hanabila, Dhahiria, hawa wote kwamba mwezi ukiandama popote duniani, habari zikawafikia watu kwamba tayari hiyo ni kalenda ya mwezi mpya umeandama. Ila dhehebu moja tu Shafiia Shika msimamo wa dhehebu fulani kwa hoja zao kwamba sisi kwa hadithi ya Kuraibu kiandama mwezi popote hatutokubaliana ila mpaka sie wenyewe tuuone. Ni msimamo na ni dalili hiyo walioishika. Lakini jumhuri wanasema dalili hizi alizozungumza Mtume tofauti na ya Ibn Abbas na Kuraibu, hizi zina takhsisi na umum, kwa maana kuna sehemu maalum na kuna sehemu ambayo inaenea jamii nzima. Ikiwa kama fulani hakuona au ndugu yake wa karibu au mji wa karibu hawakuona, lakini taarifa zimewaifikia kwa umadhubuti na uaminifu wa wenzao waliouona, itabidi wakubaliane na tarehe hiyo inayosema kuonekana kwa mwezi nyinyi, tayari ndo kalenda imebadilika tukio. Na inayosema vile vile wauone watu wenyewe ni kwa wale watakaothibitikiwa na kuona. Sasa basi, sisi msimamo wetu, ikiwa mwezi utaandamana popote kwa nchi yoyote ambayo tunaiamini kwamba hawa akida yao ni safi na sahihi, tunakubaliana na kalenda ya kubadilika tukio hilo kwa kutupa habari ambazo ni thabiti sika za uadilifu. Ndio msimamo wa jumhuri. Ukija Shafiia, hakuna hata sehemu moja ndani ya vitabu vya Kishafii ikieleza kwamba mwezi ukipita kilomita 3,000 msiukubali, ila vitabu vyote vimeishia na kilomita 85, mwisho 80, kwamba fiqh ya Kishafi aliyeuona mwezi kilomita 80 na yule aliyo kilomita 80 kuanzia pale alipoona mwenzake mwezi, yule wa kilomita 80 ndo anaweza akachukua habari. Haya ndo masafatul qasri ya kupunguza swala na kukusanya swala. Ikizidi 80 kwenda mbele, kilomita 150, 200, 300, 400, hawa hawaruhusiwi kuchukua habari ya huyo alioona kilomita 80. Wako mbali mno. Anatakiwa kuanzia kilomita 1 alipoona mpaka 80 ndio ukomo. Maana yake kwa mafuhumu ya fiqh hii hapa, atakayeona mwezi hapa mpaka Mayamaya, Mayamaya haruhusiwi kuchukua habari niliyouona mimi mwezi Kondoa. Kilomita ngapi mpaka Mayamaya? Jibu mnalo wenyewe. Aliyeko Dodoma mjini kilomita 150 haruhusiwi kuchukua habari ya mwezi niliyouona mimi kilomita 1 hapa mpaka Dodoma 150. Ntakiwa niishie 80 tu. Twende na nchi nzima ina kilomita ngapi aliyoona Dar es Salaam mpaka Kigoma? 1500. Hii fiqh ilizungumza masafa ya safari ya punda na miguu, kwamba mtu anatembea kilomita 80 kwa mguu sio kazi ndogo. Wakati huo hakuna mawasiliano, atafikaje mpaka apate hizo habari? Ndio walizungumza fiqh ya namna hiyo. Ndio utaangalia kauli ya jumhuri ikoje. Hapa Tanzania tungeachana na kufunga wilaya na wilaya, mkoa na mkoa kwa kilomita hizi 80. Tumesema wenye vitabu watarudia waangalie kilomita ngapi za masafatul qasri yanayozungumzwa na habari za mwezi ndo zimechukuliwa hapo, watu wapeane habari. Na wanakuambia Mashafi, mji wa karibu sana na mwenzake utachukua habari zao ikiwa masafa haya yatazingatiwa. Vinginevyo kama masafa haya ya kasri hayazingatiwi, kila mmoja aendelee na mwezi wake, asubiri mwezi wake. Ndio ile tunaegemea Kuraibu, alitoka mbali mno Sham, anaambiwa naamini umeuona, lakini sisi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuna hadithi ya Mtume iliyothibitisha juu ya maneno ya Ibn Abbas kwamba kila mmoja auone kivyake. Ni tafsiri yake kwamba sumu liruyatihi, Na tawili yake kwamba huyu ametoka mbali, lakini hadithi ya Mtume siko wazi. Mtume alipokea habari ya kubadilika kalenda bila ya kuwauliza waliokuja wametoka umbali masafa kiasi gani, wametembea usiku kucha, jua likizama waliona mwezi, dhuha ndo wanaingia msafara ule, akakubalia nao. Inakuwa sasa ni tabu na la kushangaza. Serikali yetu ni serikali tiifu na ina viongozi wenye akili na wenye busara. Ilipotokea khilafu kama hizi sasa ndani ya nchi yetu na nchi zingine ni hivyo hivyo, watu wakaona kwa nini tupigizane kelele? Serikali ilifungua mianya ikisema fungueni taasisi zenu zingine. Kuna taasisi kubwa inayojiita yenyewe ndio inahodhi taasisi zote, yenyewe imesajiliwa. Serikali ikatoa mwanya kuondoa huu mzozo. Nyinyi mna misimamo yenu ya kiibada tofauti, ili msivurugane na wenzenu, fungueni taasisi zenu na abuduni mnapotaka. Mianya hiyo ikafunguliwa, taasisi zikawa na wenye viti vyake, na kila taasisi na katiba yake inayotambulika ndani ya nchi. Huwezi kuingia waka msikiti, lazima usajiliwe na serikali, ujulikane wewe ni nani, unafanya shughuli gani. Ukitaka kufungua shule hivyo hivyo. Watu wakawa wanaabudu kwa misimamo hii na wakitangaziana kwa ibada zao, lakini kuna taasisi fulani wakisimama, wao wanaona kwamba sisi ndio wasemaji wa hawa wote. Sisi tunasema haya masuala ni ya kiimani, si ya kitaasisi. Tunaposema sisi msimamo wetu, ibada yetu itafanyika, kalenda ikitangaza popote pale umeonekana mwezi, tunafuata kalenda hiyo bila kufuata kutegemea sisi kwamba nchi yetu lazima tuone wenyewe. Masala ya kifiki ndio kama tulivyoeleza, na serikali imetulia ikijua kwamba sisi tumefanya mambo ya kikatiba na ya kisheria, hawa hatuwezi kuwagusa. Ikitokea taasisi fulani inatumia ubabe, serikali sasa ina mahakama zake na ina vyombo vyake. Wewe uabudu ili mradi tu usivunje sheria za nchi, ufuate sheria za nchi. Lakini la ajabu na la kweli la kushangaza, huwa ikitokea pahala ambao akida salimu sahihi wanapambana na shiriki watu. Saudi Arabia inapambana na shiriki ndani ya mji huo, hata kama shiriki zinafanyika wanapambana nayo, wanapambana na bidaa zote, wanataka dini ibaki kama ilivyoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Hapo wakiona mwezi wakwambia sisi hatuwezi kufuata mwezi wa Saudia. Fiqh zinakwambia hata kama nchi hiyo mawio na machweo ni tofauti sana, hawawezi kukua Mashafi, huwezi kuwafuata wala kwa sababu mmetofautiana sana, wala hatujatofautiana hata sehemu moja. Ndio wanaendesha ibada zote za hija huko. Imekuwa ni nongwa sasa ikitajwa Saudia. Tuje sehemu muhimu. Hivi majuzi akisimama kadhi miongoni mwa makadhi wa Tanzania, mkubwa tu, tena ni kadhi wa jiji kubwa kuliko lote Tanzania, kuliko majiji yote, anawaambia waandishi wa habari, kalenda tu, narudi kwenye mada yangu, kalenda tunayoitegemea sana hapa sisi Tanzania na ninaiamini kuliko zote ni kalenda ya Mashia. Kwani Tanzania huwa Mashia wanaandamisha mwezi? Hamna. Kalenda hiyo ikibadilika Iran, lazima na huku ibadilike. Anakwambia kalenda zote za hijiria na tunayoiamini na nzuri sana, na kilipo zinatembea kila siku. Kadhi mkubwa tu, na ndio makadhi wanaotangaza mwezi ni kalenda ya Mashia, ndio tunaiamini sisi, hakuna kalenda nyingine. Hao tunawakubali. Kama hawakuaminika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsingizia mkewe uzinifu na kumlaani, bado na wakwe zake Abubakari na Umar kwamba wakilaaniwa ni wa motoni, bado na watoto zao na baadhi ya masahaba hawakuaminika kwa hilo, kalenda wataaminika? Leo si tukisema kalenda yetu ni hii, tunategemea nchi yoyote ambayo ni ya uadilifu, tunajua akida yao kwetu ni sahihi, tunafuata kalenda hiyo, mwezi unaandama, inakuwa sasa ni tatizo.
Masala ya kiibada haya si ya kitaasisi, na kila taasisi ina mwenyekiti wake, ina mwenyekiti wake. Katiba hizo zimesajiliwa hivyo bila kubughudhiana, kila watu wako huru na mambo yao. Tukija Muharram sasa, tunawaelekeza watu katika sunna ya kufunga, lakini ndani ya Muharram watu wataungana hawa hawa wanaosema sisi tunaamini kalenda ya Kishia kwenda kuadhimisha katika tukio zito la uwao mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein. Wanatoka kwenye huzuni na kuandamana kusema aliuawa kikatili. Hakuna mtu anayefurahia kifo cha Hussein. Naam, kutila madhuluman, ameuawa kwa dhulma, lakini ilikuwa sunna katika kifo alistirjaa walihtisab, ni mtu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun na kutaraji thawabu kwa Allah, kuomba kheri kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio kuomboleza kwa kubeba majeneza, kwa kujitoboa misumari na mavisu. Sasa hivi mambo yako wazi, hadanganyi mtu. Wangelifanya watu wa sunna majambo hayo, na yakiharibu mtu mmoja anayejinasibisha na mtu wa sunna, lakini makhawarij anaenda kulipua watu, anaua watu, unaambiwa hawa ni mawahabi. Hakuna watu wa sunna wa namna hiyo. Kisa kaachia ndevu, kakata suruali fupi, lakini itikadi yake ni ya kikhawarij. Watu wa sunna hawajinasibishi na ugaidi. Unamsikia mmoja katika wakubwa wa kishia akizungumza, hawa si ndio tumeenda kuwasomesha? Tulikuwa tukisoma maulidi pamoja, walipokuja wakatukimbia. Hawa na hawa usinijibu, na wajua hawa ni akina nani? Walioacha maulidi, walioacha hitima, na mpaka kusingiziwa hawaombi na dua. Subhanallah, adua si ndio tunahimiza watu dua ndio ibada. Kwa design unaoitaka wewe ukawapakaa matope hivyo. Hakuna watu wa sunna magaidi. Magaidi ni magaidi tu, hata kama watajinasibisha na nembo hiyo. Sisi tunaabudu kwa uhuru huo. Ndio maana nikasema nchi yetu huwa inatizama majambo mpaka inaonekana viongozi huwa wanacheka, kwa sababu kila taasisi inajulikana serikalini kazi gani inafanya na imesajiliwa kihalali. Zamani ilikuwa ukijenga msikiti tu taasisi fulani inakuja weka bango, huu ni msikiti wetu. Leo hakuna hicho. Msikiti unajengwa kwa hati miliki na una taasisi yake, una board of trustees wako bodi yake, memba wako kama taasisi nyingine, vyama vya dini. Lakini ukija kwenye mambo ya kuabudu hatuingiliani hapa, ni misimamo hii, ndio mambo ya kifiki, wala hatuwezi kubezana. Saudia wakishika msimamo wao wakachukua kwa kina Shafi kwa maslahi yao, hawawezi kumwamini mtu yeyote kuwatangazia mwezi duniani. Haiwezi kuwa sisi ni hoja kwao. Umeonekana Sudani, tutafunga sisi. Saudia wakuona wanaachiwa wenyewe. Hizi ni itikadi ambao wanasomesha wao na wanaambiwa hii hoja yenu sio. Jumhuri wamesema hiyo, sema huu ndio msimamo wetu, wala hakuna kulazimishana. Kwa nini ache kauli ya jumhuri na ina hoja nguvu, hoja nzito kuliko hii iliyofuata kila watu na mwezi wao? Muharram unafika sasa, aliyeuawa kwa dhulma sio Hussein peke yake, kauawa kwa dhulma baba yake, na kauawa kwa dhulma baba yake Ali. Hatujawahi kuona maandamano ya huzuni kwa kuadhimisha kifo cha Ali bin Abi Talib ambaye ndio imamu wa Ithna Asharia mkubwa kuliko maimamu wote, mkubwa ndio alozaa maimamu hao wote. Hapa kwa Hussein kuna nini? Sababu ni kijikuu kilichotoka kwa Mafursi, sio kwa Waarabu, ni kijukuu hicho. Kwani hakuna mtu anajua Ali kwamba kauawa kwa dhulma kikatili? Watukufu Waislamu, Muharram ukiingia, nimeizungumzia kalenda hiyo, tunaipatia wapi?
Vitu gani huwa vinazalikana kwenye kalenda? Kuna itikadi za ibada gani huwa zinaambatana na kalenda? Kuna watu gani wanaitakidiwa kwamba huwa ni wapotofu na wanazungumzwa kwenye mativi, hawa wanapotosha? Si huwa tunaeleza khilafu bila kumgusa mtu kwa kukejeli na dharau kwamba hii kauli ipo na walioshika hii wameona wao kwa ni kheri, lakini sisi tunaona kauli hii ndio yenye nguvu ya jumhur, bila kumbeza mtu. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina jami'an fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wastayqinu bil ijaba. Lillahi ala fadlihi wa ihsanihi wa ashkuruhu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa a'wanihi. Amma ba'du, ahibati fillah, usikum taratan wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, faqad faza almuttaqun. Wa ahuthukum aidan bisalati ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, فإنه قال في كتابه التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا يا رب العالمين، وسائر بلاد المسلمين عامة.